Tarehe 21 mwezi wa 5, Diamond Platnumz amezungumza na waandishi wa habari kwenye press ambayo amezungumza vitu vingi sana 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 ambavyo ukipita kwenye page mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii vina trendi sana, ikiwemo kuandika nyimbo nyingi sana za wasanii wengi, lakini pia kuhusu wasanii kutoka kwenye lebo yake WCB Wasafi, ikiwemo kina Rayvanny pamoja na Harmonize, lakini pia amemgusia Lavalava. Mmoja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa sana ni kauli ambayo amesema kwamba ukiona mtu ameondoka WCB Wasafi na amemtoza fedha, basi jua kuna namna ambavyo huyo mtu alimkosea adabu. Na tunafahamu kwamba kwenye lebo WCB Wasafi, Harmonize pamoja na Rayvanny ni wasanii ambao wametoka na kutozwa fedha. Kwa hiyo maneno yamekuwa ni mengi sana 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 kuhusiana na kauli hiyo, lakini pia kuhusiana na Lavalava kuruhusiwa kuondoka WCB Wasafi, lakini pia kupatiwa mtaji. Comment za watu mbalimbali kupitia kwenye page mbalimbali zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na kauli hizi ambazo Diamond Platnumz amezizungumza. Kipita tu kwenye page pia ya Wasafi ambao wameposti story hii, kuna watu wengi sana ambao wamecomment kuhusiana na hii kwa namna ya tofauti au kwa namna ya kutopendezwa na Diamond Platnumz kwenye kauli hii ambayo ameitoa. Huyu mmoja anasema kwamba mbona kamlipisha Vanny Boy na after ana pretend kama jamaa yake, this is nonsense. Lakini mwingine akasema kwamba kwa hiyo hata Rayvanny naye alikukosea adabu. Mwingine akaja akasema kwamba tusubiri Insta story ya Konde, akiwa anamaanisha kwamba Konde Boy atakuja kujibu hichi ambacho Diamond Platnumz amekisema. Huyu akasema kwamba sasa Mbosso usije baada ya miaka uanze kusema ulilipa bilioni 2 kwa Simba la Masimba. Kama umelipa jibu sasa hivi, ukikaa kimya uje kujibu baada ya mwaka mmoja hatutakuelewa. Mwingine akasema kwamba yani mimi nijiite Simba wewe ujiite tembo mara chui, eti nisikutoze hela. Mwingine akasema kwamba leo kama namuona Harmonize atakavyoongea. Huyu mwingine akaja akasema mara biashara mara adabu, akiwa anamaanisha kwamba anachokizungumza Diamond Platnumz ni kwamba alikuwa wanafanya kazi kibiashara ama ni masuala ya adabu. Huyu mwingine akaja kusema kwamba acha kujitetea mzee, wasanii wako wote ulioacha hakuna hata mmoja anayefika level ya Konde Boy. Wewe sema kweli, ulishaanza kumuona Konde kama tishio kwako. Rayvanny na Mbosso hata ukiwaweka pamoja na wewe hakuna anayemfikia Konde Boy. Konde anaimba na kutunga vizuri mno. Kwa upande mwingine anasema kwamba alimruhusu pia Lavalava kutoka WCB Wasafi bila kulipa. Ameenda mbali pia kusema kwamba angempatia mtaji akaanze maisha yake mengine, na hii kauli imefanya baadhi ya watu kutokutambua kwamba Lavalava yuko WCB Wasafi ama ametoka WCB Wasafi. Na utakumbuka kwamba Baba Levo alishawahi kuzungumza kwamba Lavalava anatoka WCB Wasafi. Kwa hiyo hata ukipita kwenye comment kwenye posti tofauti tofauti watu wanakuwa katikati kwamba Lavalava ameshatoka ama hajatoka, lakini Diamond Platnumz anasema kwamba alikuwa huru kumruhusu Lavalava atoke WCB Wasafi. Kwenye baadhi ya comment wanasema kwamba jamaa yuko vizuri sana, ni vile tu kuna watu bila kumsema vibaya hawawezi kuingiza chochote kitu. Huyu akasema Lavalava ndo msanii wangu kwa Tanzania hii. Mwingine akasema kwamba sema Lavalava kapooza sana, sijui afanyaje. Mwingine akasema kwamba Lavalava yupo vizuri, ana kipaji, ana sauti nzuri, anajua kutunga, sema nyota tu ndio hana, nyota ya kung'aa ndio alikosa. Kwa hiyo hapa maana yake Lava Boy hata bosi anajua kwamba nyota yake nyeusi. Huyo akasema kwamba kwangu Lavalava ndio mwandishi bora kuliko wote katika Wasafi. Mwingine akaja akasema kwani Lavalava katoka WCB? Na mwingine pia akaja akasema kwani Lavalava katoka WCB au sielewi. Na mwingine akasema kwamba Lavalava akitoka Wasafi kwisha habari yake. Na huyu mwingine akasema sasa Lavalava angelipa nini, muache aende. Kuna comment ambazo unaziona kwa Lavalava zinakinzana. Kuna wengine wanazungumza Lavalava yuko Wasafi na wengine hayuko Wasafi. Unaweza kudropisha comment yako kwa haya mambo ambayo yanatrendi sana kutoka kwenye press ambayo ameifanya Diamond Platnumz kuhusiana na wasanii ambao wanawatoza fedha wakitoka WCB. Basi jua kwamba kuna namna ambavyo walimkwaza. Lakini pia kwa upande wa Lavalava ambaye amesema kwamba hana shida na Lavalava kutoka WCB Wasafi, na hata aliuliza kama yuko tayari kutoka angempata mtaji atoke na kwenda kufanya mambo yake mengine mengi. Naitwa Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.